Haipelekwi, kila mtu analalamika barabara hapa, unakuta mabarabara yameandikwa mengi. Nendeni mkasome Randama, una kilomita 1, una kilomita 2, una kilomita 3. Sasa barabara ya kilomita 200 unapewa kilomita 1 na unapiga makofi, tumepata barabara.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Mdee dada yangu, nataka nimpe taarifa tu kwamba serikali imenikamilishia barabara ya kilomita 67 kwa lami nzuri, na sasa hivi wanaanza kunifungia taa.
USINIPOTEZEE MUDA bwana, sisi tunazungumza.
Mheshimiwa Halima, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa, hivi vitu cheap hivi ndio vinakuwa vinaangamiza taifa. Mimi nazungumza katika broad aspect. Ndio maana sijakaa hapa nikazungumza barabara za Kawe. Sababu tunazungumza masuala ya kitaifa. Nchi hii inahitaji barabara. Tumetunga sheria ili fedha za wananchi kupitia kununua mafuta ziweze kusaidia kurudisha maendeleo kwao. Fedha zinakatwa, zinakusanywa na TRA, anabaki nazo Mwigulu Nchemba pale wizara ya fedha. Zinafanya nini? Labda mtuambie kuna matumizi mengine ya ziada ambayo bunge halijui. Sababu kama bunge tunasema tunakusanya trilioni 44, tunakusanya trilioni 46 kwenda kutekeleza mipango ya maendeleo, mnatuambia zimekusanywa, ikija kwenye utekelezaji 20% mnapeleka wapi hela? Mtujibu. Sijakaa tunapoteza muda hapa, fedha zinakusanywa zinaishia mifukoni kwa watu. Lazima mtupe majibu ya mantiki. Hilo la kwanza. La pili, wakandarasi wazawa. Ukiangalia mwaka 2018 wazawa walipata kazi 18-19, kazi ya thamani ya bilioni 187. Wa kigeni wakapata kazi ya thamani ya bilioni 591. Mwaka 22-23 wazawa wakapata kazi ya bilioni 42. Wageni wakapata kazi ya thamani ya trilioni 5.532. Mheshimiwa, ukiangalia barabara zetu, hatuzungumzi kilomita 1 sijui vibarabara vya vumbi, hizi kazi za njanja, tunazungumza za mabilioni. Chinese companies more than 80%. Nendeni kwenye ramani muangalie hizi trilioni 5.5 zingebaki kwa wakandarasi wetu wazawa, ama tuwawezeshe, tungefika hapa. Hivi kuna kampuni ya Kitanzania ya wakandarasi ina ubavu wa kwenda China na kupewa kazi? Mheshimiwa, nimeangalia airport zetu tunazojenga. Tunajenga viwanja vya ndege 15. Miradi mitatu bado kandarasi hazijapatikana. Mradi mmoja ndio yule jamaa anaitwa Mayongo Construction ambaye amejenga Geita. Miradi 11 yote ya kigeni. Yaani wakati yule aliyejenga Geita ameambulia bilioni zake 59 za kandarasi, Chinese companies bilioni 880, viwanja 15 vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi yetu tena, nilikuwa naangalia makandarasi waliosajiliwa wako 13,000. Kuna mfuko wa kusaidia wakandarasi ambao wana uwezo duni, tuseme wana uwezo duni. Eti wizara imetenga shilingi bilioni 4. Yaani mfuko maalum wa kusaidia wakandarasi wa Tanzania ambao labda wana uwezo wote mwingine isipokuwa pesa, shilingi bilioni 4. What a shame. Mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna wa kuibadilisha hii nchi zaidi ya sisi wenyewe. Tunasomesha watoto wetu, tunasomesha vijana wetu, Wakae na hizi taaluma za ujenzi na majenzi. Tutumie akili zaidi, tusaidie taifa hili. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Halima MDEE. Nilimtaja Mheshimiwa Mariam Kisangi, Mheshimiwa.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.